Kashiful Ghita rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Jaafar aliandika kitabu cha Kashful Ghita wakati akiwa njiani anasafiri, amealifu kitabu hicho. Al-Allama Thiqatul Islam An-Nuri sahibu Mustadrak al-Wasail rahmatullahi ta'ala alayhi anasema ukijaribu kuangalia tahajjudi za Sheikh Kashiful Ghita, munajati za Sheikh Kashiful Ghita, dua za Sheikh Kashiful Ghita na kulia kwake katika salatu laili, utajua kwamba Sheikh Kashiful Ghita hakuwa mtu wa kawaida. Angalia tabia nzuri alizokuwa nazo Sheikh Kashiful Ghita. Sheikh Jaafar siku moja msikitini aligawa pesa, alijiwa ni pesa, akawagaia wanaostahiki, akazigawa mpaka akazimaliza, hana hata shilingi moja. Akanyanyuka kuswali swala ya dhuhuri. Baada ya kumaliza kuswali swala ya dhuhuri, anataka kuendelea na swala la asiri, akaja sayyidi mmoja, sharifu mmoja. Na unajua maulama wetu wanavyoheshimu shurafa, kwa sababu tumeambiwa tuwapende watu hao, kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, mimi sitaki ujira wote isipokuwa mpende tu kizazi changu. Sayyidi huyu alipokuja mbele za Sheikh Kashiful Ghita rahmatullahi ta'ala alayhi, akamwambia Sayyidi, naomba na mimi nipate pesa zangu. Sheikh Kashif akamwambia umechelewa, nimegawa na sina hata kitu hapa. Sharifu yule mzee yule maskini alichokifanya mbele za alimu huyu ambao wenyewe wasomi wa ilmu al-usul wanamuita Asheikhul Kabir, Sheikh Kashiful Ghita, shekhe mkubwa yule, alitema mate mbele za uso wa Sayyid, mbele za uso wa Sheikh Jaafar Kashiful Ghita. Niambie, ni wewe ndugu yangu ambaye rafiki yako sio akhlaki, ungefanya nini? Wewe ni rais wa nchi, wewe ni waziri mkuu, wewe ni waziri, wewe ni mheshimiwa, unatemewa mate ni maskini, kitu gani utafanya? Sheikh Kashiful Ghita alipotemewa mate ni mzee maskini, alinyanyuka na joho lake bi abi wa ummi, akawa anatembea kwenye safu, akasema jamani, man yuhibbu lihiyata Sheikh Jaafar falyu'ti almal li hadha sheikh, yoyote anayempenda Sheikh Jaafar basi ajaze mali hapa, ajaze pesa, tumpe huyu, tumpe sayyidi hapa. Sheikh Jaafar akawa anatembea kwenye safu, akakusanya pesa kwenye abaya lake. Zile pesa zilipofikia za kutosha, pesa zile akazichukua akampa sayyid. Pasi na Sheikh Jaafar kujibu neno lolote baya, pasi na kubadilika. Man yuhibbu lihiyata Sheikh Jaafar falyu'ti hadha sheikh hadha sayyid. Sheikh Jaafar akachukua pesa akampa, akasimama akaendelea na swala ya al-asri. Allahumma amirni ma kana umri bidhlatan fi ta'atik fa idha kana umri marta'an lishaitan faqbidni ilayka qabla an yasbiqa maktuka ilayhi au yastahkima ghadabuka alayhi. Allahumma kun liwaliyika alhujjati ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa ayna hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
ربي يا رحمن، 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 ربي يا